Kenya, Kenya, hey! Tanzanians have suffered in the hands of you people. Tanzanians have suffered. Oh. Ladies and gentlemen, you are welcome to another episode of What Kenyans Cannot Do Does Not Exist, chapter 1003.
And they come ili kuprove kwenye dunia kwamba tuna viongozi heartless ambao wanaweza kuzuia mtu kwenda kuzika.
Mimi nimekuelewa.
Heartless people.
Mimi nataka kujiondoa.
Of Tanzania, sababu sijui kama anajua Kizungu, lazima niongee naye Kiswahili. Usikuje Kenya kama hujafungulia Tundu Lissu. Hatujui makosa yake, lakini usikuje kulilia baba.
Thank you so much. Makofi hapo. Wananchi wamemchukua makamu mwenyekiti, yuko katikati ya wananchi, wameondoka naye moja kwa moja kwa mguu baada ya polisi kuonekana kwamba wana mpango wa kumuumiza ama kumjeruhi. Kwa hiyo hiyo ni nani ya wananchi, watu ni wengi na wananchi wameamua kuondoka naye wenyewe kwa mguu. Wananchi wameamua kuondoka na makamu mwenyekiti wa chama aliyekuwa anaenda msibani kwa Raila Odinga na ameporwa passport na watu wa migration kwa nguvu. Kwa hiyo wananchi wameamua kuondoka naye kumsindikiza aweze kuondoka eneo lile, kwa sababu usalama wa eneo lile ume.
Right guys, mi nawaambiaga manze, before you do anything just fear Kenyans. Amka asubuhi, fear Kenya. Yani ukilala before ukule, just fear Kenya. Mi nakwambia Kenyans are crazy. Imagine, so the story is that Tundu Lissu, the opposition leader of Tanzania, mwenye amekuwa arrested na of treason, ako kwa koti, ako, I think he's still jailed. So alituma deputy wake, the deputy of Chadema party, aende amrepresent ama aende kwa mazishi ya Raila, but apparently akifika kwa boda akashikwa na wakamnyang'anya passport. Wakenya wakasema, "What is that? Yani hamtaki mtu yani kwa mazishi, eh? And it's Baba." So Kenyans went to Tanzania and they went and freed that guy. Na actually that video yenye umeona ni walikuwa wanamsindikisha. So if you didn't see the story, if you didn't see the video of Tundu Lissu telling that guy to come and bury Raila, of course don't worry, because you know why? I got you. Check it out.
Very good. Mnaenda nani Bondo?
Najitahidi tuone.
You have to kwenda kuhudhuria mazishi ya Raila Odinga. Lakini msifanye utaratibu mwema.
Sawa.
Manze, Mama Samia Suluhu, hata kama wewe ni mnyama kiwango kigani, yani Tundu Lissu ni mpinzani Tanzania. Aliyefariki Raila alikuwa mpinzani huku Kenya. Yani mtu kukuomba hata nafasi ya uhudhurie mazishi yake, jamani, ya rafiki yake, kumuombea safari njema, yani kitu kama hicho umekataa, jamani, yenyewe ni dikteta. Kuomba nafasi kuhudhuria mazishi ya mwenda zake umekataa.
So the deputy sijui anaitwa John Eke or something. So jamaa venye alifika kwa boda manze hapo sijui sub what, the guy got arrested na akanyang'anywa passport. Wakenya wakasema, without that passport, whether or you have that passport or not, we are going to come na utazika baba. So Wakenya wakamwendea. Mi nakwambia just fear these Kenyans. Kenyans are crazy. Kenyans are just another move.
Choice to keep quiet, you be safe, uwe kwenye government, but there is choice ya kuwa kwenye maumivu kwa sababu unapigania watu. And we live by the consequences of the choices that we make. And I make a hard choice, najua consequences zake. Kora mtu asifikiri kwamba mimi nafanya vitu ambavyo sijui kama nimekatwa kichwa.
Sasa mimi nimekuelewa.
No, na nimekuja Kajuni, nimetumia utaratibu kupita hapa kwenu. Huu mpaka wote ni porous. Na mimi hapa ni kwetu. Mzee, ni kwetu ni hapo. Kitakasembe hapo babangu ndio amezikwa. Kwa hiyo nimesoma hapa Nyamaharaga shule ya msingi hapo. Kwa hiyo I know this border.
Ni sawa.
Ningetaka kuvuka hapa, wewe usingeniona, Kajuni asingeniona, nobody would see me. Mngeniona niko Bondo na msingenikamata. Na ningerudi na msingenikamata. Sasa mimi sio mhalifu, ndio maana nimekuja. Alafu mimi ni kiongozi, sio kwamba sikuwa na information. Since yesterday wana organize, I knew it. And they come ili kuprove kwenye dunia kwamba tuna viongozi heartless Ambao wanaweza kuzuia mtu kwenda kuzika.
Mimi nimekuelewa.
Heartless people.
Mimi nataka kujiondoa na nimekuelewa.
Sawa?
Ukimalizana nao ukuje, mimi nitakuongea mwenyewe.
Of Tanzania, sababu sijui kama anajua Kizungu, lazima niongee naye Kiswahili. Usikuje Kenya kama hujafungulia Tundu Lissu. Hatujui makosa yake, lakini usikuje kulilia baba.
Thank you so much. Makofi hapo.
Baba alikuwa amesema please.
Yeah.
Baba alishikwa akakuwa detained for 10 years, na hiyo ndio imehappen huko Tanzania.
Yes. Good.
Kuna opposition leader ambaye ameshikwa, anaitwa Tundu Lissu, ameshikwa na hakuna charges.
Tundu Lissu. Yes.
Are you getting my point?
Hata alikuwa kuja leo.
Yaani zingine na ameomba nafasi, nipatie time niende nililie Raila, na ako ndani bado.
Raila Amolo Odinga.
Please, the president of Tanzania, kama unasikia Kiingereza, do East Africans justice. Don't detain anybody.
Na hizo marambe.
Mwache akuje alilie Raila Amolo Odinga.
Na hizo maramberambe zake za matakataka azitume.
The same goes to the president of Uganda.
Yeah.
We respect Yoweri Museveni because of the age. We respect Yoweri Museveni because he has been serving the people of Uganda. They have been electing him. But I'll ask you with a lot of humility, the president of Uganda, please allow Kizza Besigye. Huyo jamaa alishikiwa hapa Kenya. He was abducted from Kenya. Akachukuliwa huko Uganda. He said, please allow me niende nililie Raila, alafu munirudishe hapa muniue. Simufanye hivyo. Mbona, why is he detained?
Na release Bob, na Bob Njagi na Oyo.
Na kama Museveni unakuja Kenya, come with our own Kenyans.
Yes.
The Nick na Oyo.
Na Oyo. Bob Njagi na Oyo.
Waletu akuje na wao. Such that we see whatever Raila fought for, at least imeanza kufanya kazi.
Yeah. Na kama sio hivyo usitume marambirambe yake za matakataka.
Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri?
Yes.
So my point, my last.
Kwa hiyo kama mnavyoona hali ndivyo inavyoendelea hapa kwenye boda ya Sirari One Stop Border Point. Wananchi wameamua kuondoka na Mheshimiwa John Heche kwa mguu wao wenyewe, na watu ni wengi sana. Wameamua kwamba aondoke ili wasiweze kumdhuru.
One thing I feel and believe is that manze, hiyo time ya dictatorship bana, hiyo ni kitu ya past na inafaa ikuwa imesahaulika, kwa sababu mi hata sijui why leaders should come there in front of everyone aseme ati he was a good friend of Raila, he was sijui they were friends, they were doing what, and yet is doing the opposite that Raila would want. Raila was a democratic person. Raila was someone that wanted people to be treated with justice and equal. So mi hata si, I don't expect those president to come to Kenya sijui kutuambia nini nini, and yet they have detained people there. Kitu yenye Raila has gone through. It's very, very unfair. Even though thumbs up Kenya manze, we are always representing the Africa manze. Let us continue motivating Africa bana. Africa must rise. Africa must rise manze. Freedom must come free from those dictators manze. You should not, yani in 2025, how can you be a dictator? 2025, it's unfair, it's unfair, and it must stop. Sindio? What do you think? Tell us what you think down there on the comment section. And of course, Tanzania, thank you so much for standing up. Pia naona siku hizi pia nyinyi mnachangamka. Don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to share this video. See you on the next.